Sura hiyo ya sita yote, sura yote ya sita hiyo ya
Yes.
The whole chapter 6, it explains,
Mathayo inaelezea inaelezea mawazo,
it speaks about thoughts.
inaelezea jinsi ya kuyashinda maisha ya hapa, jinsi ya kuwashinda wanadamu, jinsi ya kuishi maisha
It explains on how to overcome the life of here, how to overcome men, how to live a life different from people, to do business with the
tofauti na watu, kufanya biashara kwa viwango vya kimbinguni.
Amen.
heavenly levels.
Bali.
Halo? Halo?
Amen.
Ndio mahali sahihi, ndio mahali muhimu sana.
It's a very important place.
Yesu ameongelea juu ya kula, juu ya kunywa, juu ya kuvaa, ambayo ni maswali ya watu.
Jesus spoke about eating, about drinking, about dressing, which are the questions of people.
Ndio mahali panaelezea watu kuonyesha kwamba Mungu sio kwamba Mungu hataki ule vizuri, sio kwamba Mungu hataki uvae vizuri.
The place that explains people, showing that God does not want you to eat well, doesn't want to dress well.
Issue iko hapo, problem ni mawazo,
The issue is there. The challenge is your thoughts.
ndio kinachoua watu.
That is what kills people.
Soma.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Aha. Ndio.
Tena mfungapo
Tena mfungapo ameelezea. Nenda mbele.
msiwe kama okay, mstari wa 19.
Aha.
Msijiwekee hazina duniani.
Bado hapo umeruka.
Tena
Jicho. Taa.
ni chini, mstari wa 22. Taa ya mwili ni jicho.
Rudisha, rudisha pale 19.
19.
Aha.
Msijiwekee hazina duniani.
Rudia tena, wote turudie.
Msijiwekee hazina duniani.
Wote turudie. Aha.
Nondo na kutu viharibipo,
Nondo na kutu vinaharibu. Endelea. Na wezi huvunja na kuiba.
na wezi huja huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu.
Jiwekeeni hazina mbinguni. Sasa watu wanawaza niwekeje hela huko?
How can I put money here?
Hazina inayozungumzwa hapo sio hela, ni mawazo, ni kutafakari.
The treasure that is spoken there is not money. Are your thoughts. Is your meditation.
Anasema jiwekeni hazina wapi?
Mbinguni,
Lay up your treasure in heaven.
Endelea.
kusikoharibika kitu.
Kusikoharibika kitu.
Kwa no.
Baada ya kujua siri kwenye maisha yako, hakuna kitu kitaharibika,
Now knowing
Amen.
hakuna ndoa itaharibika,
this secret in your life, there is no marriage that will be
Amen.
hakuna uchumi utaharibika,
destroyed. There is no
Amen.
hakuna future itaharibika,
economy that will be destroyed. There is no future that will be
Amen.
hakuna mtoto ataharibika, hakuna familia itaharibika, hakuna nyumba yako itaharibika, hakuna biashara itaharibika.
destroyed. There is no child that will be destroyed. There is no family that will be destroyed. There is no house that will be destroyed. There is no business that will be destroyed.
Hebu sema hakuharibiki kitu huko.
Nothing will be corrupted there.
Afya yako haitaharibika.
Your health won't be corrupted.